Zitajikita katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekwenda na maradhi haya mpaka sasa yameingia ndani ya mwezi mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao yakulu Mustafa sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayarudishwi. Katika watatu, as-saimu hatta yuftir, mfungaji mpaka pale akifungua ndiyo kujibiwa kwake kunaishia pale, lakini kipindi chote akiwa ndani ya somo kila aliombalo linakwenda. Sasa ndugu Waislamu, ni fursa kubwa hii, fursa ya wanadamu dunia yote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, fundisho lako tumelielewa, somo lako kubwa binadamu wamelijua, kwa sababu mpaka wale ambao walikuwa wanadai hakuna Mungu hakuna Mungu, sasa wenyewe wanasema kilichobaki ni nguvu ya Mungu. Lugha hii iko wazi sasa hivi, nguvu zote zimekwisha, sharqan wa gharban wa januban wa shamalan, dunia yote imezima. Wale wenye kauli za mikato wote wamekwisha. Makadirio yameonekana wanaokufa kwa njaa duniani siku zote na wanaokufa kwa magonjwa siku zote wengi kuliko wanaokufa kwa ugonjwa huu, lakini kwa sababu wanaokufa si wakubwa, dunia haina habari wala haina shamra shamra kama hii. Lakini leo kwa sababu ugonjwa huu umekuja, ikiwa waziri mkuu wa Uingereza nyumba yake, ofisi yake, upepo hauingii wa nje, alikuwa katika ICU, alikuwa mahatuti kwa ugonjwa huu. Utajiuliza, huyu korona kapenyea wapi mpaka kumwingia mtu mkubwa kama hivi? Kwa hiyo dunia nzima imemuona Allah subhanahu wa ta'ala, imeona sahibu alqudra waljabaruti walkibriya. Dunia imeshuhudia, shahida alalam ala anna alalama khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala wa khashat alaswat lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Ni minong'ono tu duniani, tufanye hivi tufanye hivi, hamna jambo. Mwenyezi Mungu atafungua tu vitu kama hivi vinakwenda vinakwisha. Lakini darasa kubwa tumejifunza, walimwengu wamejifunza jambo kubwa sana kama akili wanazo. Baada ya hapa, lugha ya kwamba iliyobaki ni nguvu ya juu ibaki mpaka hata ugonjwa huu ukisha. Kama tukujifunza, darasa linaweza kuja kubwa kuliko ni hii. Kwa cha kufanya sasa ndani ya Ramadhani tudumishe uradi wa Sayyidina Yunus. Sayyidina Yunus alayhi salam naye alionjwa baada ya kukimbia kazi yake ya da'wa na kuingia katika meli akamezwa na yeye mpaka akatemwa, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Watu wote Waislamu wanatakiwa, kwa sababu dua hii hairudi nyuma, kama mwisho wa aya unavyosema, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fastajabna lahu. Mwenyezi Mungu anasema aliposema hivyo tukamuitikia, fastajabna lahu fanajainahu min alghammi, tukamuondoa katika ile huzuni aliyokuwa nayo. Wakadhalika nunji almu'minin, na hivyo hivyo tutawaokoa waumini wakiwa katika shida kama hizi na wakisema maneno haya. Wakadhalika nunji almu'minin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunji almu'minin. Uradi huu uanzishe Ramadhani yote tunasema hivi ili inshallah Mwenyezi Mungu atuhurumie.
Kwamba sisi tuna makosa, hatumfurahishi Mwenyezi Mungu. Dunia nzima imekubali. Ugonjwa gani ambao hutaki kukaa karibu na mwenzako? Hii sote leo tuna mask nyusoni, tunaogopa tusiambukizane. Ya subhanallah, mpaka haramu ya Maka inafungwa, Almasjidu Nabawi inafungwa. Tuko wapi sisi tujifunze darasa hili? Mwenyezi Mungu anataka wala hatutaki. Tunafukuzwa sehemu za rahma. Ujeuri uishe, kiburi kimalizike, kujua kwingi kuishe kwa hii dunia. Kuna watu wajuaji sana, hawataki kuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili fundisho kama nilivyosema awali, kuna watu wanakufa kwa njaa mamilioni, wanakufa kwa magonjwa mamilioni, hakuna anayejua. Sasa ugonjwa huu unaishia sehemu za dhiki na njaa na hivi. Ugonjwa huu unawagusa watu wenye chakula cha milele, ndio katika hawa unaona unashangaa wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, uradi huu tuwe nao, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunji almu'minin. Shike uradi huu ndani ya mwezi wa Ramadhani, tena kabla ya kufuturu, maanake ijaba kabla hujafuturu wewe mujabu dawa inaomba linakuwa. Sasa kama sote wafungaji duniani kabla ya kujafungua tukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun la turaddu da'watuhum as-saimu kabla an yuftir, mfungaji kabla hajafungua anakuwa na istijaba ya dua yake. Kwa tufanye hivi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondoe katika shida hii. Ishafika mwisho ndugu zangu, yaani ile majaribio yamekoma, yamefika mwisho kabisa. Wanadamu wamefikia mahala hawana la kufanya. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana.